Mimi nimeshiba sana.
Kula hata hiki.
Eh?
Basi.
Ah, mimi sitaki. Sitaki mimi.
Kula hata kidogo.
Sitaki mimi nimeshashiba. Ah. Ungenipa ratiba ya weekend.
Shemeji, naona uko vizuri.
Yaani mimi sielewi kwa nini ambacho kinafanya unachanganyikiwa Snura. Mbona kila kitu kiko sawa tu?
Huoni? Huoni kinachonichanganya, si ndio? Unachukulia hivi vitu rahisi sana, si ndio? Lakini sio rahisi kama ambavyo wewe unafikiria. Mi lazima nichanganyikiwe, basi wewe usichanganyikiwe, niache mimi ambaye vitu naviona vigumu.
Sikiza nikwambie Snura, mimi nakupenda na siwezi kuruhusu wewe uniponyoke. Eh? Yule mara ngapi? Yule ana muhimu kwangu. Mimi angenikuta hata mke wangu na wewe isingekuwa tatizo.
Mara kwanza ametukuta, imepita kimya, tujasikia chochote. Safari hii katukuta tena, una uhakika gani kwamba hataenda kuongea? Eh?
Yule ni nani kwanza kwangu mimi? Yule ni nani kwangu mimi? Hana chochote ambacho mimi naweza nikastuka kwake. Hata akimwambia, mimi sihofii. Ninachotokea mimi ni kukulinda wewe. Wewe ni mpenzi wangu.
Hata ukinilinda, kumbuka yule ndo ameniweka mimi hapa kazini. Yeye ndo kanitafutia mimi hii kazi. Unategemea akijua mimi nitakuwa na kazi? Nitakuwa na kazi tena mimi?
Sasa yeye ndo bosi, mimi ndo bosi na ndo mwenye kampuni na mimi ndo mume wake. Mimi naweza nikamwacha yule nikakaa na wewe. Kuna tatizo gani? Sio nyama yao. Nyama yao kwangu ni nani? Mke wangu akanikuta na wewe tumekaa sehemu, tuna mambo yetu, hawezi kufanya chochote.
Nisikilize nikwambie, acha mimi niende ofisini kwangu kwa sababu naona sidhani kama tunaweza tukaelewana. Tutaongea baadaye. Mimi nimevurugika. Unajua nimechanganyikiwa mpaka na sweat. Yaani nachemka ndani kwa ndani. Yaani sielewi hata nafanya nini.
Calm down. Unanipenda? Snura. Unanipenda mimi?
Nakupenda ndio.
Sasa kwa nini unashindwa kunielewa? Mimi nakupenda na sitakubali nikuruhusu wewe upotee katika mikono yangu. Sawa? Umechoka sana kushika pumzika.
Hapana, nitaendelea na kazi tu.
Sawa, ila kunywa maji mengi uweze kupunguza temper. Love you.
Lakini nyama yao, binadamu hawanaga shukrani. Lakini hata hivyo wanaweza kawa labda walikuwa wanalishana tu, unajua.
Kule sio kulishana mama, sio kulishana kabisa. Mara ya kwanza niliwaona nikakaa kimya, sikumwambia mtu yoyote. Leo nimewakuta tena. Kule sio kulishana mama, walikuwa wanakisi wale, walikuwa wanakisi kabisa. Hivi unafikiri Snura ni rafiki mzuri kwa Tea?
Hata kama, lakini ile ni ndoa unajua. Yaani hata Mwenyezi Mungu hapendi.
Kwa sababu huyo Mungu yeye ndo anataka uzinzi. Mungu hapendi, si ndio? Uzinzi wa uzinzi unaofanyika Mungu anautaka. Tusimsingizie Mungu wakati watu wanafanya ushetani kweli kweli. Tena ushetani uliopitiliza sasa.
Kwa ndo utakaomwambia nyama yao.
Namwambia. Nakwambia namwambia na hiyo introduction tu, yani subiri Tea aingie. Na bwaga kila kitu namwambia. Ah, bibi namwambia.
We.
Ha. Mimi limenijaa hapa.
Poa.
Tulia.
Karibu.
Niambie. Shwari. Shwari. Jamaa uniambie bwana na haraka. Maana umeng'ang'ania njoo njoo.
Una kifua.
Nyama yao bwana, kifua cha nini niambie?
Acha nikwambie tu shoga yangu, maana nini Chuchu unanikanyaga nini? Unaniumiza tu bwana.
Kuna nini kwani? Mbona kama unamzuia kitu asiongee? Mwache aseme. Nyama yao ongea.
Ah, nikuletee juice my love. Kono kumwaga.
Sijamwaga toka nilivyotoka asubuhi. Ala. Naumwa niko hospitali. Unataka kuongea na nesi? Mume wangu.
Hello. Ndio yuko maabara anafanya vipimo. Tumpe feva gani? Atakaa kwenye foleni kama wagonjwa wengine wote. Kwa hiyo ndo anahitaji haraka kurudi nyumbani, hao wengine hawataki kurudi nyumbani.